That's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
So if you have been watching my videos, umeona at one point nilienda fishing kwa Lake Victoria. After making that video nilikuwa invited to coast, nione vile fishing inafanywa kwa ocean. The fishermen walisema fishing kwa lake haiwezi kuwa compared to fishing kwa ocean.
Ukishika hapo center
So nilidecide niende ni judge for myself. Before tuende, I was warned about the experience.
Na utajionea mwenyewe vile kulivyo yani.
Kusema ukweli niliregret making your decision. This was the most terrifying experience in my life so far. Waves zilikuwa too strong plus I got seasick.
Tutaongea mengi tukifika shore. Hivyo ni kuita samaki, ndio?
Tulienda kufish past the continental shelf.
Hiyo ni kupeleka samaki mbele.
That's where the deep sea inaanza.
Kumeanza kunyesha, so nimeambiwa mvua ikinyesha tuna dock.
Hii ndio kazi ya wavuvi. Ukiuzwa samaki 800 pale kilo moja usilie.
Tutakaa hapo mpaka mvua ipite ndo tuendelee.
Huwezi kaa mitaani ukaona bahari, lakini unaweza kaa baharini ukaona majumba yaliyo mitaani.
Mna wazungu leo nyinyi. Jellyfish kushika bro hiyo.
Meno ya juu inaitwa jellyfish.
Usiguse, usilalie.
Usiguse, usiguse.
Shika mkono hivi. Ashia afungui meno. Afungui meno. Wewe shikilia tu. Ah, sasa enda ngapi? Si ukuje.
With that being said, let's go to vile history ilianza.
Aumi.
Fishermen wanaenda fishing as early as 6 a.m. Mi nilikuwa nishachelewa.
Likoni ferry, wajua Likoni ferry? Opposite yake hiyo, enda huko. No.
Tulienda kwa boat na I was told I'm not supposed kuenda na my shoes. So nilirush kuziacha kwa headquarters.
Wakalizo wenyewe ndio koto ni Selemani, wakalizo wenyewe.
Journey yetu ilianza, maji ilikuwa imetulia. Nilikuwa na expect hivi ndio ocean nzima iko, but I was wrong. This time I had to use a life jacket. Acha niwaexplainie mahali tuko na mahali tunaenda. Tumetoka hapa Nyali Beach na tunaenda area ya Shell ama Shelly Beach. Siko sure. Na hiyo ndio route tunatake. Hatuendi directly ndani ya ocean.
Mnavyoona tuko hapa kwa ocean. Tumetoka Rift Beach. Nimeambiwa kule ni Rift Beach. Umeniambia Mombasa Beach inaanzia huku.
Hii yote ni area ya Nyali Beach.
Oh, Nyali.
Yote ni area, kuna tu sehemu kama Mombasa Beach, Rifu, Barracks, Aga Khan hapa, kuna Nyali Resort, kuna Nyali Beach pale, kuna English Point, yote ni area ya Nyali.
Sasa tunaenda mpaka wapi?
Tunaenda Shell Beach.
Kwa nini mnaenda hivyo mbali?
Ni kwa sababu ya kazi yetu tunakofanya, tunafanya kazi kila sehemu, yani tunaenda Shell Beach, tunaenda huku Mtwapa, sehemu nyingine tuko hapa area kwetu hapa ya Nyali, kwa sababu hatufanyi kazi sehemu moja. Tukiona kule kazi ni mbaya, siku ya pili tunageuza kazi, tunaenda sehemu nyingine.
Na huku kwa ocean hamna ile watu wanaita territorial fight, ni kama watu wa huku hamwezi enda kushika samaki kule kwingine, hakuna hiyo conflict.
Hakuna, wanaenda sehemu yoyote, si yote ni Kenya hii, kwa hivyo hakuna.
Na tumeamka mapema, mnatoka huku 6.
Ni kwa sababu wa kazi yetu ya time, jua liking'ara sana, huo wale samaki tunaofanya tunawashika huwa wanapotea. Wakati kama huu ndio time zetu sisi. Wakati mwingine hata ule wakati mzuri huwa time kama hii hata tushaingia tayari, yani ikifika kama saa 2 saa 3 tumemaliza kazi. Lakini sasa ni wakati wa ule wa mvua, lazima tuende kwa timing. Tunaenda kwa sababu sasa ni wakati wa kwenda, tunaangalia mawingu yanaturuhusu aturuhusu, wakati mwingine hatuendi mbali, tunacheza hapa karibu karibu. Tukiona bahari ni nzuri tunaingia, tunaenda mapema.
Na huku mnashika aina gani ya samaki?
Samaki viboma, tuna hii tunaita mtumbu wa dau, unaona pandu tunasema ni samaki wengine wa kutoa ngozi, lakini samaki wengine wazuri sana.
Wewe samaki yako favorite ni gani? Wewe unapenda gani?
Mimi samaki wote napenda kula.
Unakula wote?
Wote napenda.
Na umefanya hii kazi kwa muda gani?
Kama 15 years.
Kwa nini uliamua kufanya hii?
Kwa sababu watu wote wafanye kazi za juu, lazima kuna watu wanapenda kula samaki, lazima tufanye kazi za samaki za kuvua. Na wajua tena Kenya yetu sasa hii watu wengi hawana kazi. Sasa ukisema unakaa tu nyumbani utafeli, na sisi watu tuna watoto.
Kwa hivyo ni kazi mzuri. Wewe za advice kijana kama ako pale nyumbani maybe ana kazi, ni kazi mzuri yenye inaweza mlisha vizuri, sio mtu anaweza fanya.
Ni kazi mzuri, tunawasomesha watoto, mama bibi wanakula, tunalipa renti, wengine wana manyumba wamejenga.
Huogopi bahari ama pia ukianza ulikuwa unaogopa?
Lazima kufanya kazi, lazima mwanzo kama bahari lazima utaogopa kwa sababu zina changamoto yake. Mawimbi makubwa, utafika mahali yani utasema hapa kweli inaweza toboa kwenda au kurudi. Kwanza wakati kama huu. Na utajionea mwenyewe vile kulivyo yani.
Kukiwa msimu wa mvua hivi, changamoto ni mingi ama?
Changamoto wakati wa mvua ni nyingi sana. Utakuta wingu limekaa, lazima una akili wewe kama mtu wa baharini, kama ili wingu limekaa ni la mvua na ili wingu limekaa ni la upepo. Yaani upepo mkali lazima unatoka. Umefanya kazi hujafanya, lazima utoke kabisa, uje nyumbani kwa sababu wingu ni wingu la upepo. Mvua ni mvua inakera. Kwa sababu gani? Huwezi fanya kazi huoni pale unapokwenda. Sasa waweza potea, lazima wingu kama ni mvua lazima utoke. Lakini hususa upepo ndo unakera sana kuliko mvua. Kwa sababu mvua huoni pale unapokwenda.
Oh, kweli.
Upepo ni lazima utakupeleka mbali na utapotea.
Kwa hizo 15 years, kuna incident umepata ambayo imekuwa changamoto sana, imesumbua?
Iko nilipata mara mbili. Tulienda siku hiyo bana, tukafika hapo kwa mlango wa Likoni kuingilia ship. Sio na hiyo ship inaingia hiyo. Hapo ndo tunapita, tulipigwa na wimbi tukazama.
Mlizama?
Boti ikapinduka kwa sababu siku upepo ulikuwa ni mkali sana. Tuliamua kurudi, lakini sasa ile kurudi sasa ikabidi ile kurudi, hatujafanya kazi ile, hatujaenda mbali, ile tuarudi sasa ndio tukakuta hiyo changamoto, upepo kawa ni mkali, mawimbi makali. Tukapigwa na wimbi tukapinduka. Uzuri tuliogelea pahali pa nusu saa, lakini tuliogelea masaa 4 kwa sababu maji yalikuwa yanapeleka huko, yanasukuma huko dipu kabisa.
Oh, inasukuma boti.
Tulikuwa mtu nne, mmoja ni yule pale, wawili hawako. Ikabidi tukaogelea muda wa masaa 3. Tuliogelea. Nilikuwa na hii life jacket nikatupa kabisa. Hii ni kitu kinakusaidia uonekane uko wapi, lakini si kitu kinakusaidia kwa sababu unaogelea. Umeona? Hii ni kitu mkae pamoja muonekane, umeona? Lakini si kitu watu unaogelea unaenda. Hiyo urongo.
Sasa uliogelea mpaka mkafika mkarudi, ama kuna mtu alikuja?
Tukafika mpaka tulifika hapo tukapiga simu, ikaja ile boti ya Joo, tukaenda tukafuata boti yetu. Uzuri hii boti kuna watu wakaiona wakaibeba wakaingia ndani English Point, tukaibeba lakini engine ilipotea. Hii kama hii hapa ilipotea kwa sababu hatukuifunga. Muda wa miezi 3 ndo tukaiona. Kuna mvuvi mmoja wa kuvua octopus akaiona, tukaenda isafishe ikawa kabisa vizuri. Lazima uisafishe, uweke kwa maji, uweke oil, mafuta nini, ndo inakuwa vizuri kabisa.
Nini unapenda ama siku mzuri yenye nakufurahisha kwa kazi yako ni kama gani?
Ni siku ninapopata samaki wengi ndio nafurahi zaidi. Wakati mwingine tunapata kilo 100, 200, kilo 300. Wakati mwingine tunaenda hata mafuta yanatushinda kupata, hatupati samaki kabisa. Na tunajua tunarudi na siku ya pili tunaenda kwa sababu hatukupata ndio watu tuseme kesho hatuende. Lazima tutarudi. Kwa sababu kazi yako waweza enda kazi na kweli usipate chochote, lakini je, utavunjika moyo? Hauwezi vunjika moyo kwa sababu ni kazi yako. Lazima urudi. Watoto watakula nini? Urudi, watoto wataka kusoma. Umeona, na wewe mwenyewe unataka kukaa vizuri, si ndio? Hicho tunachopata leo nimepata kingi wajiwekea. Siku umekosa unajua unachukua kile unatumia. Kwa hivyo hii kazi ina changamoto yake yani. Hakuna kazi shoko na changamoto.
Kweli.
Kwanza hii kazi ya bahari kabisa. Utaona mwenyewe saa hii humu ni karibu karibu, lakini ukiingia huko ndo utaona kweli hii kazi ina changamoto.
Mtafika mahali msimamishe ndo msetizi ama?
Utafika mahali tutaangusha hii neti, alafu hii neti tunavuta na mashine. Tunaangusha hii neti pale tunapoangusha ndo tunavuta mashine pale pa mwanzo tumeangusha, tunashika ile boya, kuna kitu inaitwa boya. Ile tumeangusha mwanzo tutashika pale mbele, tunaifunga pale mbele, alafu utaona vile tunavyofanya. Sio jambo la kuhadisiwa. Vile tunavyofanya utaona mwenyewe.
Sawa sawa.
Na utafurahi hata karibu.
Acha tuende tuone.
So tumeanza kuingia ndani na waves zimeanza kuwa mob. Hii spot ndio ships huingia nayo mainland. Hapa ndio waves ziko mob sana na tunakaribia polepole. Boat ilikuwa ina move in a scary way, so nilikaa chini ndo nisianguke. Kombo na the other fishermen wamezoea. I had to close my eyes. I could not watch. Ndio uride this boat lazima ukuwe na skill ya kuhepa waves, otherwise boat ita overturn.
Hii ndio Nyali. Naona mkono wa
Becoming too much sasa. I thought this was my last moment.
Hii mashine nataka service.
Ilikuwa very hard kurecord. The camera ina underrate this experience. It's scarier than it actually looks. This is nothing compared to the lake. Hizi waves ni kubwa, and by the way, no tourists are allowed at this point. It's too dangerous. Mimi sijui ni kiherehere gani ilinileta huku. Weather pia ilikuwa mbaya na kulikuwa na signs za kunyesha. At this point the waves zilikuwa too extreme na nilishindwa kuvumilia. Finally tumefika area ya Shelly Beach na this side maji imetulia. So, roho yangu pia imetulia. The guy standing ni wa kuspot fish na pia anaangalia the best route to take to avoid waves. Confidence imekam tena. Process ya kufish ni somehow same na ya lake, although wanashika different fish.
Tumefika sijui wapi, najua tu tuko katikati ya bahari somewhere. Sasa hii ndio mwahitaji kwa Kiswahili. Kenye mnafanya ndio mwahitaji kuweka neti kwa maji.
Net.
Hii ni nyavu. Kiswahili tunaita nyavu.
Nyavu. Ah.
Kama utaona utaanguka keti hapa.
Keti hapa, au keti hapa.
Nani keti hapa?
Nika
Ondoa hiyo ndoo keti hapa. Ah, keti hapo.
Hapa akitoka kwako akati hapo.
hapa sawa.
Hapo sawa hapa. Keti kwa sawa hapa. Aje huko.
Tutaongea mengi tukifika show. Tukifika show sasa hiyo neni. Hey, ona pale nafika just hey, to educate you, to entertain you. Tutaongea mengi tukifika show. So sasa hii ona kenye wanafanya pale. Hivyo ni kuita samaki ndio?
Hiyo ni kupeleka samaki mbele, waingie kwa neti.
Oh.
Sasa hii neti kwa juu juu ya maji, hii floater hizi ndo zinaika.
Eh. Ndo, oh.
Haifiki chini.
Eh.
Haiwezi gusa chini. Na wale samaki niliokuonyesha jana, wale ndo wako juu juu ya maji, hawako chini ya maji.
Oh.
Wako chini, juu ya maji. Sasa hii kuvuta neti na mashine, huwa ndo mafuta yanaenda mengi sana.
Oh. Umesema ati mafuta mnatumia lita 3 kwa siku.
3 kwa siku.
Jina langu hasa la trend leo. Jina langu mte, hutaki jina langu mte.
Sasa hivi
Madam, una enjoy maisha matamu sio? Hii ndio kazi ya wavuvi. Ukiuzwa samaki 800 pale kilo moja usilie.
Ni kweli. Eh, umeona?
Kwa Kwale County. Tumefika Kwale County.
kutoka 001 pale kaunti.
Kumeanza kunyesha, so nimeambiwa mvua ikinyesha tuna dock. Ni kudock kama nifanya nini? Eh, tutakaa hapo mpaka mvua ipite ndo tuendelee. So kumeanza kunyesha, now I have to at least switch off my gadget. I think tutaendelea afterwards. I'll tell you vile kumekuwa. Guys, I'm scared.
15 minutes later.
Shika.
Zaruka akakuuma.
Yazaruka kanu.
Utamshika kabisa, tukachukua video venye anahema. Ukimshika unamshikia hapa, hawezi kuuma sona.
Eh?
Au si nyoka huyu.
Ukishika hapo center anaweza akafunya mtu.
Hapo hakumi.
Ati sawa aitwaje huyu? Samaki.
Huyo utamwita kingfish.
Kingfish.
Sasa hawa wako aina mbili, wako aina tofauti.
Naona
So amuone uko na green juu. Huyu amuone uko na blue juu. So wana wako tofauti hao. Afu kuna mwingine pia tofauti na hao, anakaa kama panga hivi. Zinatofautiana. Hata ukinga. Ladha pia zinatofautiana. Umeona fresh bro? Huwa akuume hawezi kudhuru hapo alipo.
Hiyo. Anadhani shanga mwana yote itachanika yote. Oje.
Sasa ng'ombe hayana nguvu. Kazi hizi za kivuvi tunasema bahari hapa ilipofikia sio nzuri. Sababu wakati wote inaweza haribika, wakati wote inatulia, ndio ukapata kuna mawingu yanapita kila wakati, hakuna jua.
Ah.
Kuna translator.
Wakati mzuri sana wewe inakuja kuanzia Disemba kwenda Januari.
Kumetulia.
Kumetulia, jua kali. Lakini kwa sasa hii ndio waipata kwa mvua, mara jua, mara mvua. Lakini kwa vile tushazoea ni kazi yetu. Lakini tunafanya, unapata leo unakosa kesho, unapata leo unapata kesho.
Mliuliza watu wakienda kufish wanafanyaje wakitaka kwenda short ama long calls. Hivi ndio wanajisaidia.
Najisaidia kukojoa.
Sasa madam, hawa samaki ama hizi neti ziko na nyanda zake, yani ziko tofauti. Kuna inchi 2, inchi 2.5 na inchi 3. Lakini sana hawa wanashikwa na nyavu inchi 2, neti inchi 2.
Oh, kila samaki
Sasa kama hii ni 2.5.
Translate.
Ukitaka kujua ukubwa wa nyavu, kama wewe ambao si mzoefu, unaweza tia vidole hivi. Hizi ni inchi 2. Sasa ukiona vidole vinaingia vinacheza hivi, ni inchi 2.5.
Twende twende twende.
Na kama ni inchi 2 vikiingia hapa tosha. Sasa hii inchi 2 akigonga, arudi, akigonga anashikwa humu kwa kichwa hapo. Anabakia hapo. Inchi 3 anashika samaki wale wakubwa zaidi.
It's the same process over and over again. If you are keen, I'm not doing anything. I'm too scared to stand. Sitaki kutoka mahali nimekaa. It's hard to balance kama huna experience.
Huyu anapokuwa mkubwa anakuwa na visu.
Anakuwa na visu.
Akiwa mkubwa anakuwa paka hivi hapa. Anakuwa na visu. Hizi ni visu vyake. Hivi ni visu. Unaona? Anapokuwa mkubwa sana ni hatari sana kwa hivi visu. Anapokuwa mkubwa ashiku huko, unamshika huko. Akiwa mkubwa unamshika huko sababu huku kuna visu.
Oh, ya
Sasa ukimshika huko akiwa mkubwa akijiroli hivi anakupasua.
anakupasua.
Tulikuwa tumekaa kwa maji for so long mpaka nikaanza kuwa seasick. This is the worst feeling. Una feel like you are drunk, unasikia dizzy na una feel kutapika. Mi niko maji literally. It's extremely uncomfortable. The salty taste ya maji na vile boat ina swing ilikuwa ina make worse. Nilitapika mara mob. The worst part ni you can't do anything about it. Weirdly, boat ikisimama ndo hii feeling inakam. Time boat inaenda na feel better.
Sasa aliponyamaza.
Mara yenyu ya kwanza kwanza pia mlikuwa mnasikia hivi.
Hiyo ni kawaida.
Yaani
Ni kawaida kwa kila mtu.
ni vitu za kawaida nyete. Shenyete tu mpaka kufika hapo mbele. Tutakuwa tushapata hela.
Nipenda ni mmoja.
Nyumbani, nyumbani.
Nasikiaje dadangu?
Lakini sasa hii uko
Eh?
sawa.
Uza, ukisikia kutapika tapika tu sijali.
Wewe tapika. Huwezi kaa mitaani ukaona bahari. Lakini unaweza kaa baharini ukaona majumba yaliyo mitaani. Sababu huwezi kaa kule ukaona bahari huwezi. Lakini unaweza kaa huko baharini ukaona majumba yaliyo huko mitaani.
I guess that explains mbona tukiwa kwa maji tunaona the land from a distance.
Ya neno mlango, sehemu ya kupita vyombo, hata maji yatoke vipi, yaishe vipi, hiyo sehemu vyombo vinaingia, na huku ni nje, huko ni ndani. Hiyo ndio bahari jinsi ilivyo. Sasa sote Shell Beach ni huo ufuo unaouona huo, hiyo ya white hiyo, hiyo ndio Shell Beach.
Kuna tofauti ya Shell Beach na Mama Ngina.
Mama Ngina mpaka uingie ndani huko feri.
Mama Ngina Garden ile ya kina Uhuru iliyojengwa kijeshi. Ilijengwa kijeshi. Watu wanaenda wakienjoy vile vile. Mama Ngina iko kule kutoka Mombasa. Hii ndio Shell Beach yenyewe.
Ama yuko na ndani lakini.
Huo ufuo ndio Shell Beach. Kuna boti nyingine inatoka Chuda ya fishing. Captain ni mwanamke. Alafu ni kubwa, iko huko juu ya yani captain mwanamke.
Boti ikisimama, sea sickness inarudi pia.
Haya, mvua ikipita huyo hapo.
Ukapafika samaki bado.
Wengine waogopa vita.
Net ilikuwa imeshika kitu, so this guy aliswim kwenda kuitoa. Hii ni death wish according to me. Siwezi jaribu kuingia kwa maji.
Chukua samaki kabisa hapo huyo. Huyo hapo huyo. Yule aliyetoka na nyavu.
In the process, walishika jellyfish. They told me it's very venomous.
Jellyfish. Ngoja kwanza tuiachilia, sio mna wazungu leo nyinyi.
Jellyfish kushika bro hiyo.
Yenu ya juu inaitwa jellyfish.
Usiguse, usilalie ile.
Usiguse, usiguse. Acha hiyo sumu hiyo zingine hizo za washwa. Kwambia hatuwezi kuachia kitu ambacho unajua kinadhuru kwa kuachia wewe ukashika.
Ai.
Za kuwasha mko bambuka ngozi. Za kuwasha kwa bambuka ngozi. Sasa hatuwezi kuachia kitu ambacho unajua kinadhuru afu tukuachie wewe mgeni ambao hujui. Lakini kitu kikwambia shika unajua kidhuru hicho. Na kukausha mwili ile na sumu kali sana.
This guy mwenye ana swim hapa ana fish for octopus. And the craziest thing ni hana boat, so ana swim all the way from the beach mpaka huku. Hata kama ni hustle, acha ikae. Tutaona octopus ameshika baadaye after ametoka kwa maji. On our way back, my camera ilispoil. Ilikuwa imeendewa na maji mob and finally ilizima. This is so disappointing. Hands down, this is the hardest vlog nishaifanya. That means buying a new camera na vile hampendi kunisupport. I decided to continue shooting na phone. Kurudi, I was the one driving. Of course, after tumepita ile place iko na dangerous waves. At this point na feel very safe and relaxed. Jua imetokea na maji imetulia. This guy ana pack the fish na the other guy ana prepare fish tukifika kwa beach tukule. Nimezoea kukula tilapia na omena. At least leo na change diet.
Haina kutoka kwako, kidogo kwako. Vuta kwako, vuta kwako.
Sasa tupate samaki.
Finally tunakaribia shore. Ebu compare strength ya maji mahali tuko na mahali tumetoka. Hii ndio area ya tourists. I know sijafanya anything as mwanamke bomba, but at least najipea credit for taking this challenge and having this experience. I don't know wangapi wenyu wanaweza taka this experience. Ni DM then I can make it happen for you kama unajiaminia.
Sasa kuna wale mtu anatoka Nairobi, hapa naenda Mombasa, nimetoka Mombasa. Nimeenda ndani kuja na swim hapa kwa mchanga.
Karibuni.
Mama msipele mama beboni. Yuko saga taosha hapa.
Zinaletwa hapa then zinapimwa na zinauzwa per kg. On this day, waliuza fish worth 10K. The fish ziko na ready market. Kuna watu wanangoja kuzibuy hapa.
Haiko sana hiyo. Kidogo tu.
After the hard work, tulienda kukula fish kutuliza roho. The fish ina taste different in a good way.
Chapoeza tuleha.
Hashimu, yapakuliwa hii.
Kabla ya kipande changu kia.
Rudi tena.
Mtazamani kichwa kitu hiki kichwa hiki hapa semani hiki.
Ndio napenda kunyonya vichwa.
Ugali tayari?
Mama ugali, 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 ugali na mali ugali.
Somali. Chai.
Wewe ndio unababaika, unaona ni naweza kukata miguu.
Hataki kukula yule.
Tamu.
Tamu.
Hey.
Chaporo ziko?
Niliwashow the guy mwenye ana fish for the octopus bila boat. This is the guy, huyu mwenye ako shirtless.
Huwa na stick yake shika shika hivi na shika hivi.
I tried talking to him but hata hakuwa anaongea. But I understand.
Oh, na stick, yeah.
Kuswim hiyo distance yote ni exhausting. Hataki hata story.
Ako na meno lakini ziko ndani hapo.
Ako na meno?
Hapo huwezi kuziona.
Akifungua.
Akifungua hivi ndio unamuona meno yake. Weka mkono.
Niweke wapi?
Hii ni juu hivi. Weka mkono hivi.
Hatafungua meno kabisa.
Ashia afungui meno. Afungui meno. Wewe shikilia tu.
Pweza hii hapa.
Pesa.
Ah, jamani. Naambia ni tamu, sijakula but naambia ni tamu.
Sana, sana. Haina miba hii, haina miba, ni steak tu peke yake. Ah, wewe enda ngapi?
Eh?
Si ukuje.
Au mi?
Aumi. Kuja ushike hivi. Kuja ushike tu yani, pole pole aumi.
Pale ya dunga.
Usitupe, sawa? Eka mwenyewe kwa sura yako uone kama umeshika lokosi.
Sasa hapa nimeshika iko sawa?
Karibia sura yako. Ah, utaangusha lakini wewe, mimi acha nishikilie na mimi.
Sawa. Mambo ni mengi kwa bahari.
Ungeacha. Ungeacha. Takataka zako za holiday.
Hii 300 hii inauzwa. Lakini ikiwa imekufa, kisa iko nzima ikawa 400 hii. Chango iko kule.
Mimi kumaliza kufunga hizi vitu wajua naenda.
Hey, guys, I hope umeona experience. Personally, sijakuwa scared to this extent. Yeah, nimekuwa scared, but I've had the best experience. I was scared, but I've made it. Bad thing ni pia kamera yangu imeharibika in the process. A lot has happened. Kuna vitu vingine sijacover and pia imebidi nikuje nao with my phone here. Unaona vitu tunapitia ni walete content. So please usisahau kusubscribe, usisahau kulike, please share. But yeah, this experience I have to say, these people do a lot. And yeah, ukiona mtu anakuuzia hapo samaki hiyo bei fulani, najua pale wanatoa si rahisi. Personally, I'm experiencing, nimekuwa seasick. I was scared to death, but I'm back safe and sound, and I thank God. Imekuwa siku poa, tumeshika fish, and yeah. So until next time, guys,